Nimwombe Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii kukanyaga katika madhabahu hii. Ni madhabahu ya kwako. Roho Mtakatifu, usiniache hata kidogo. Naomba ushirika na wewe, maana wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye mzalisha, wewe ndiye kiongozi. Naomba unifundishe, uwafundishe watu wako, unisikizishe, uwasikizishe watu wako. Katika jina la Yesu nafunika kila sikio na moyo na fikira na akili kwa damu yako. Tuhudumie sasa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Msingi wa Mungu ulio imara. Msingi wa Mungu ulio imara. Mara zote unapokuja darasani au kuja kujifunza, ni kweli huwa mara nyingi wainjilisti hawana maandiko mengi, lakini kama mwalimu ninakusomea mistari mingi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kalamu, unahitaji kuwa na daftari, unahitaji kuwa na Biblia. Biblia. Sisemi Biblia kwenye simu, nasema hard copy. Bwana asifiwe. Uwe na hard copy. Kama hii ya kwenye Biblia inasema sawa na ya kwenye simu, basi kwa nini tusisome hii? Bwana asifiwe. Kama hii ya hard copy imeandikwa sawa sawa na ya kwenye simu yako, basi ningependa uitumie hii. Tuko pamoja? Kwa nini nimeanza hivyo? Watu ni rahisi sana kufanya vitu vikubwa, lakini ni vigumu sana kununua Biblia. Sasa mimi sikusoma, ni wakati wa mwalimu nilisoma. Unapofungua Biblia yako ya kwenye simu, anakuambia update. Sasa tuna darasa ya juu hapa. Update maana yake nini? Mnisaidie. Na kama sijatamka vizuri, si wewe unyoshe? Na wote hatujui.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuupdate maana yake kitu kilikuwa kimechakaa unakifanya kiwe kipya.
Bwana asifiwe. Asante mwalimu. Sasa unaboresha nini kwenye Biblia? Nini kimepungua? Unaongeza nini? Imechakaa nini? Na kabisa unashangaa mtu anabonyeza, wanakuletea kitu kingine. Unabonyeza, wanakuletea kitu kingine. Nataka nikwambie, wanapunguza taratibu kidogo kidogo. Ndio maana Biblia inasema wataingiza kwa werevu uzushi wa kupotosha. Soma hii. Alafu ni vizuri kufunga simu kwenye Biblia, kwenye ibada. Kwa nini uliheshimu tangazo? Kama hapa kwenu halipo, nimeingia makanisa mengi anasema zima simu, heshimu ibada. Zamani mami nililia wakati uko nani, sikusemi wewe, nasema kwa wote tuzime simu. Bwana asifiwe. Hapa tunaongea msingi wa Mungu ulio imara. Ndicho ninachoongea. Tuko pamoja? Msingi, tukitaja msingi kuna kitu kinakuja juu yake. Unisikilize vizuri. Kama tunasema msingi ni chanzo cha kitu. Msingi ni chanzo cha kitu, ni chanzo cha jengo, ni chanzo cha kiroho, unakwenda mbinguni. Msingi. Hakuna kitu kibaya kama kukosea msingi. Tulikuwa tunajenga madarasa tangu Jumatatu mpaka Ijumaa pale Gilgali, tunajenga madarasa ya watoto. Nataka nikwambie kwa nini nimeonya sana kwenye simu. Kila kitu tunataka kiende haraka. Kila kitu haraka haraka haraka. Alafu ngoja nikwambie, jengo lolote unapolikuta limekireki, ujue tulikosea msingi. Ninaongea na mtu hapa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haliwezi kukatika huku wakati huko kuko imara. Ni kitu ambacho hakipo. Kama msingi uko imara, jengo letu huku litakuwa imara. Sasa Biblia inasema habari za msingi na nguzo.
Msingi na nguzo. Bwana wa Mungu, Bwana asifiwe. Jengo lolote ambalo ni zuri twaweza kulijenga vizuri, lazima tukute tunapochimba msingi, alafu kuna kitu kinaitwa nguzo, lazima tukakite kitako, wanaita wataalamu sijui kitako kule chini, tunaanzisha kitu kingine, tunasuka nondo, tunachinga tena zaidi ya msingi wetu utakapoanzia, tunakishusha chini, alafu tunapandisha nondo hapa. Tukianza kujenga msingi, nguzo tulishaikita tayari. Nguzo na msingi. Sasa mimi naongea habari za mbinguni, lakini Biblia inasema hivi. Ningeongea habari za mbinguni moja kwa moja, mtanielewa? Nikinena kwa lugha hapa mtanielewa? Sawa, ndio maana nakwambia unaliona jengo hili linategemea nguzo na msingi. Mara nyingi nakuwa naweka mfano, kuna jengo pale Amerika linaitwa Pentagon. Nafikiri ndio ghorofa ndefu duniani, sijui tulipokuwa tunasoma sisi sasa kwa miaka ya leo mtaniambia nini, lakini ndio jengo refu, lilikuwa jengo refu kuliko yote duniani, nafikiri na ghorofa 100 na kidogo. Hata Osama alipolipiga kule juu walizima, wakalikarabati, ikawa limesimama. Bwana asifiwe. Maneno ya Yesu ni magumu sana, ndio maana nasema mtu anapotaka kujenga akae chini kwanza. Na mara nyingi warokole wengi tunapookoka tunapaki akili pembeni. Unaniangalia? Nifahamu hivi hivi. Mara nyingi tunapaki akili pembeni, alafu tunaanza kusema Bwana asifiwe, haleluya. Mtu ana kibarua cha watu kabisa na kazi, ameajiriwa, ameokoka tu leo, anaanza kusema Bwana asifiwe mitaani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, alafu huku anamfukuzisha kazi, anaanza kusema toka shetani. Ulipaki akili. Ona hujanielewa. Hivi hapa wewe umeokoka, una kazi ya watu. Sina maana kushuhudia ni vibaya, hapana. Kushuhudia ni vizuri, lakini uangalie msingi wa maisha yako uko wapi. Imarisha kwanza msingi, na kisha ukitoka useme Bwana Yesu, pamoja na kazi hii ninahitaji muda wa kukushuhudia. Kwa hiyo panga muda, ni akili inayopanga muda. Na kilichovurugwa kwenye bustani ya Eden, soma vizuri, soma vizuri, ni akili. Akili ndio iliyovurugwa kuliko vitu vyote. Okay, ngoja nikupe mfano pale pale kwenye Eden. Hivi unafikiri nini? Adam ndo ameumbwa, alikuwa wa mwisho, ukumbuke. Alikuwa wa mwisho katika uumbaji. Ndo ameumbwa. Alafu Mungu anamletea wanyama, anamletea kitu. Unafikiri kilichokuwa kinasema wewe utaitwa simba ni nini? Wewe utaitwa tembo. Wewe utaitwa panya. Na yote aliyowaita yakawa ndio majina yao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu sasa twende kwenye Biblia moja kwa moja. Wasije mzi wako hapa.
Amen.
Nataka kusoma Biblia kwa haraka, kwa uzuri, kwa vituo.
Amen. Amen.
Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema katika Zaburi 11.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki. Shika sana hicho. Mwenye haki atafanya nini? Kama kulikuwa na msingi mzuri, manake ukiharibika tunafanya nini? Mimi nakumbuka, maana Biblia inasema nikumbuke, na wewe unakwambia ukumbuke. Bwana asifiwe. Mimi nakumbuka na Biblia inakwambia hata wewe kumbuka. Ngoja nikupe mfano. Wakati wa ujana wangu, miaka ya 77, 78, nilikuwa naenda Sunday pale kwa mzee Peter Mwaisabila. Tuko pamoja? Kwa Peter Mwaisabila pale Maenje pale. Walikataza vitu vingi leo kanisani, Vimeingia, vimetokea wapi? Kwamba wale ndio walikuwa waongo, sisi ndio wa kweli.
Sisi waongo.
Aya, ngoja nikukumbushe. Nilikuwa nakaa na mzee mmoja alikuwa amekufa na miaka 100 na kidogo, amemzika Mturo pale, tulikuwa tunamuita mzee Kienda. Nilikuwa nakaa naye, namuuliza, we baba, vipi? Ilikuwaje? Sasa we baba, hii nyumba hivi ni andiko hili? Anasema mwanangu, Bwana Pauli, Bwana Pauli mwanangu. Hamzungumzi sana, lakini ndio wakina Bwana Pauli ndio wameleta Injili. Tuko pamoja. Anasema siku moja walisimama hivi uso kwa uso na Mpayo. Sasa sisi tukashika vichwa namna hii, tukasema kwa kweli anafoka na askofu mkuu. Mpayo akasema, Bwana Pauli, ulikuja kutufundisha, hukuja kutuharibu. Kwa nini? Nikasema mzee, kwa nini? Akasema Bwana Pauli alikuwa hapendi sana wasomi. Nisikilize.
Hallelujah.
Msingi wa Mungu ulio imara wadumu. Hata sisi tungefanya tunachofanya, lakini yeye ni wa kuaminiwa. Hata jikataa mwenyewe. Sikutishi. Ila yeye ajaye anakuja, anafanya haraka. Msingi wa mwenye haki ukiwa umeharibika atafanya nini? Lazima rudi. Ndio maana Yeremia aliambiwa, Yeremia, jambo la kwanza bomoa, jambo la pili ng'oa. Kila pando lisilopandwa na Baba yangu litang'olewa. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa jamani, kama mnanipa muda mdogo halafu kwamba niendake haraka, tutaonana siku nyingine. Anasema ukibomoa Yeremia na kung'oa, halafu kinachotakiwa kufanyika, unatakiwa kujenga, unatakiwa kupanda. Kazi ya nyundo. Sasa watu wanashangaa, neno la Mungu ni nyundo, na nyundo ina kazi kubwa mbili. Muulize mchungaji pale, yeye ni fundi tangu miaka mingi. Ina kazi mbili kuu, kujenga na kubomoa. Lakini ukumbuke, kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Hili jengo hata mwenyewe naweza kulifumua fumua likaisha leo, lakini kulipigilia. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi walimu hawatupendi, wanapenda mihemko.
Kabisa.
Hapana.
Kabisa.
Kama kuna watu wanahitajika kanisani ni walimu. Najitetea maana hamtupendi. Bwana asifiwe. Zaburi ya 87 mstari wa kwanza. Zaburi ya 87 mstari wa kwanza.
Zaburi 87 mstari wa kwanza.
Naam. Usikilize vizuri.
Tutasoma katika jina la Bwana. Msingi wa Tutasoma katika jina la Bwana 87 mstari wa kwanza. Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu.
Msingi wake uko wapi? Na yeye ni nani? Na yeye ni mtakatifu, na milima ni mitakatifu, na kilichoko ni kitakatifu. Kwa hiyo lazima hapa, ili tuone tunaenda vizuri, lazima tutazame milima mitakatifu, na yeye anakaa huko, ndiko tunahitaji kukaa pamoja na. Halafu niseme kitu cha ajabu sana. Mimi si wakosoi, lakini hii kama ni vita, oh, sio, Kama hii ni vita, sawa. Hii safu na hii safu, naomba mniwekee watu maalum. Mnanielewa ninachosema? Wazee wa kanisa mnanielewa? Sio kama ni vita, sio kila mtu aweza kukaa hapa akamsaidia wa upande mwingine, lakini mtu anayekaa kwenye safu hii, hatudharau watu hapana, wala hatukosoi watu hapana, lakini safu ya mbele tunahitaji watu wanaweza kunisaidia kupigana vita hapa. Ndio msingi wa Mungu. Sasa mkiniwekea kila mtu si atakuwa anapigana nami hapa, alafu huko washirika hawachukui kitu. Lazima tutambue, wazee wa kanisa lazima tutambue, tuwafahamu watu.
Haleluya. Lazima, sio kila mtu anaingia kanisani ameokoka. Wengine wanakuja kupeleleza uhuru tulio nao. Rudia kipande hicho.
Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu.
Msingi wake uko juu ya milima mitakatifu, na yeye yuko juu mno kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana Biblia inasema njia zetu sio njia zake, mawazo yetu sio mawazo yake. Narudia, njia zetu sio njia za kwake. Twaweza kupenda njia hii alafu yeye akachagua nyingine. Na ndio maana kama wewe ni msomaji wa Biblia, anasema walimwasi wakaacha, akageuka, akawa adui yao, akapigana nao. Naogopa sana nikisoma mstari huu. Hivi mimi na wewe tunaweza kupigana na Roho Mtakatifu kweli? Nauliza, msininyamazie. Mimi na wewe twaweza kusimama? Maana mahali pengine anasema anakuja kama mafuriko. Umewahi kuyaona mafuriko? Yanamwaa nyumba, yanakuja na magogo. Sasa anasema walipoacha njia, waliopoasi, aligeuka akawa adui yao, akapigana nao. Hatuwezi sisi tuache, tusiasi, asije akawa kinyume chetu. Ndio maana wewe soma vizuri Biblia, anasema huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Sio shetani, ni Mungu anayewapinga wenye kiburi. Na ukitaka uone wewe mahali popote, inua mabega yako, inua tu, inua. Mimi ndiye, mimi ndiye, mimi. Utashushwa haraka sana. Kiburi kinatangulia, alafu maanguko yanafuata. Tuko pamoja? Tunaongea habari za misingi ulio imara. Msingi wa Mungu uko imara. Kama kuna vitu tunahitaji kuogopa ni hii safari kuliko kitu kingine chochote. Pata hasara ya kitu kingine, lakini sio hiyo. Sio habari ya wokovu wako. Tuko pamoja wana Mungu? Okay. Tuangalie Zaburi ya 89 hapo mbele kidogo, mstari wa 14.
Zaburi 89 mstari wa 14, nitasoma katika jina la Bwana. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako.
Haki na msingi ndio msingi wa nini wapendwa?
Wa kiti chako.
Ameketi wapi? Mahali pa enzi. Yeye ni peke yake, hahitaji kuchangia utukufu hata robo. Niangalie mimi, usiwe na mwalimu mwingine, niangalie mimi kwa saa hii. Bwana asifiwe. Alipoketi pana haki na hukumu. Kama pana hukumu, pana kesi. Tuko pamoja? Kama pana hukumu, wapendwa, pana hukumu, iko baraza, liko baraza hapo, ndilo linakuja kutupa hukumu, na hukumu yake ni ya haki. Ndivyo anavyosema, hukumu yake ni ya haki. Mimi huwa naogopa sana. Sasa nasema yaliyo kwenu, niseme ya wengine namna gani? Angalia unaponunua hilo block, angalia unaponenda kununua kamba ya kujengea, angalia unapoenda kununua ubao, angalia, uwe mwangalifu. 500 yaweza kurudisha miguu. Sikutani. Hata ukikasirika, wewe kasirika sana. Na hapo kwenu sitakuja tena mimi kama hamnitaki. Haki ni nini? Usawa. Kila kitu sawa. Mimi naogopa sana. Hivi huku wanakokimbilia huku kuna shida gani? Uwe mwangalifu kwenye ujenzi.
Amina.
Unaweza ukajenga jengo hilo alafu 500 kwa kurudisha.
Kabisa.
Unakula 500 ya mama. Hebu fikiria wewe mwenyewe haraka haraka. Ndio aliyotoa huyu mama.
Ni laana.
Rudia hicho kipande. Hawajasikia vizuri.
Zaburi 89 mstari wa 14. Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chako.
Haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake.
Amekaa pale anazungukwa na haki na hukumu. Amekaa pale habadiliki, hageuki. Yeye ni wa kuaminiwa. Kwa sababu gani? Misingi yake haigeuki, misingi yake haibadiliki. Kauli zake haziko mbili. Akisema ndio, amesema ndio. Akisema hapana, amesema hapana. Lakini siwaoni wengi. Nirudi kwenye kauli yangu. Sasa kuna vitu alikataza Bwana Paulo. Kuna vitu alikataza, alikuja wa TAG, sijajua ni nani. Sasa ndo hawa kina Maisabele nimewasema walikataza. Kuna vitu wa Church of God walikataza, wametoka Amerika wote hawa, lakini wa Sweden nao walikataza. Wa Redemption walikataza. Leo sisi tuna haki kiasi gani? Tumemuomba Yesu kiasi gani? Sasa kiti hiki kina hukumu ya haki, kina haki ya kweli. Hakuna rushwa hapo. Sheria za ulimwengu wa roho, sheria za ulimwengu wa roho haziombeki, hazipindishwi, imenyoka kama rula. Mimi na wewe tutasimama wapi? Na haki na hukumu vimezunguka kiti chake. Ameketi mahali pa juu pa milima, na hiyo milima ni mitakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Hakuna anayeweza kutikisa isipokuwa yeye peke yake. Bwana asifiwe. Njoo turudi kwenye misingi, tuangalie tulianzeje. Ndio maana anasema kumbuka siku zako za kwanza, ulipotiwa nuru, ulistahimili majaribu, ulipopigwa. Mimi huwa nashangaga sana. Nakumbuka mama yangu moja, wakati huo tunahubiri Injili. Kuna njia moja unapokwenda sehemu zingine zinaitwa Nguruguru kule Ileje ndani kule kabisa. Unashangaa mlima tu umekaa namna hii, alafu kule na kwenye umeinuka kama ukuta huu. Sasa mama yangu yule akawa anapandisha ule mlima, anapandisha, anapandisha. Alipofika katikati alisema, mwe, kwa kweli kazi ya Mungu ni ngumu. Sasa kwa neema, nisikilize, kwa neema alisikia sauti ya moja kwa moja. Amekaa sasa yule mama, amekaa mama yangu, amekaa chini. Akasema kwa kweli kazi ya Mungu ni ngumu. Alisikia sauti ya moja kwa moja. Akasema geuka, angalia chini. Akageuka, akaangalia. Geuka, angalia juu. Akageuka, akaangalia juu. Akasema hao waliobeba samaki na michele wanaenda huko, wanafanya ni kazi yangu. Hao makahaba hao wanapandisha na kushuka, wanafanya ni kazi yangu. Hao walimu na manesi wanaopandisha milima hii wanafanya ni kazi yangu. Fafanua mwenyewe aibu hii. Ni rahisi sana kulalamika kwenye kazi ya Mungu, lakini ni ngumu mno kulalamika kwenye kazi zetu. Angalia kazi zetu tunavyofanya. Haya malalamiko yanatokana na nini? Msingi. Msingi hajawahi kulalamika juu ya kazi ya Mungu, maana yuko kwenye msingi, anajua anachofanya, anajua anakokwenda. Maana kama ukijua unakokwenda kwamba yeye ni mtakatifu, sio wa masengenyo, sio wa manunguniko, huwezi ukafanya hivi. Kwa sababu gani? Umesimama kwenye haki yake. Ili jengo tuko zaidi ya 20 30, si ndio? Ile nyumba umejenga peke yako ilikuwa ya Mungu. Mbona hapa tunalalamika? Na tunahitaji neema kubwa ya Mungu. Tunahitaji neema inayozidi. Hayo ni maneno ya shetani, lakini msingi wa Mungu wenye uliokitwa hawezi kutupa maneno ya kulalamika, hawezi kutupa malalamiko. No, utasema nafanya cha Mungu, nataka mbinguni nikang'ae kama jua, nafanya cha Mungu. Shetani akikunong'oneza unasema shetani, nakufahamu kuliko unavyonifahamu. Wanasema naongea vitu gani? Nasema hivi, shetani haifahamu kesho yako.
Na kama ni fahamu iko mikononi mwa Mungu, hawezi kukupora. Jenga kesho yako, maana hapa ni wapitaji, hapa tunasafiri, hapa tunaondoka. Mpendwa, tafuta nondo. Mpendwa, tafuta mchanga. Mpendwa, tafuta kokoto, tafuta na wayamesha. Uanze kujenga vizuri msingi wako, maana Bwana yuko karibu kuliko tulivyoanza kuamini. Anza uhakikishe. Kama tunahitaji kitu imara kina gharama. Bwana asifiwe. Nimesema yani vijana wa siku hizi tunataka kwenda haraka, hiki haraka, alafu tunatamani masaa yangeongezeka ya 16, maana ya 12 ni machache. Ndio maana miji ya wenzetu iliyoendelea wanafanya kazi usiku na mchana, maana mataa yamewaka, wanaendelea kuzunguka usiku. Wanalala saa ngapi? Usiniulize, sijafika huko kwenye nyumba zao. Lakini Mungu ndiye aliyesema masaa 12 ya kazi na masaa 12 ya kupumzika. Ndio maana tuna vichaa wengi kweli sasa. Wewe usilale usingizi, si kama utaharibu. Biblia haisomeki, kazi haifanyiki. Kwa ajili ya nini? Mungu aliumba. Mnaita biology. Wanasema upumzike masaa 8.
Amen.
Ni biology, sio kiroho.
Amina.
Sasa kwenye biolojia kuna mlikosoma. Wanasema upumzike masaa 8 ndipo ubongo wako utapata ufahamu mzuri wa kulala. Sasa kwa Mungu mimi sio, usiniulize huko, sijasemea huko, nimesemea biology. Kama Mungu ndiye aliyefanya hayo, alafu wewe unasema mimi nitakuwa nalala masaa 5, okay. Ndio maana wale wenzetu wanasema hivi, okay, 8 gawa kwa 3 ni ngapi? 8 gawa kwa 3. Mkono. No. 24 gawa kwa 3. 24 gawa kwa ngapi? Tunapata ngapi? Tupata 8. Okay. Sasa sisi hapa tu kama walimu tujifunze sasa. Masaa 8 kuanzia saa 12 mpaka saa 8 fanya kazi yako. Unanielewa ninachosema? Saa ngapi? Mpaka fanya kazi. Unaiona nchi walivyoranaka wanaotuongoza? Masaa 8 fanya kazi ya kwako. Masaa 8 fanya kazi ya Mungu. Tunaita ovyo ovyo hapa. Kuanzia saa 8 mpaka saa 4 usiku. Mtembelee kijana, mtembelee binti. Hawa si mabinti zetu hapa. Mmewahi kuwatembelea? Huna mpango wa muda. Anasema bibi I love you. Anasema marhaba mwanangu. Masaa 8 haya, fanya kazi ya Mungu. Kama ni maombi, omba kweli, omba kweli, omba kweli. Fanya, soma kweli, fanya ya Mungu kwenye masaa haya 8 na Mungu atatubariki. Masaa haya 8 mpendwa, tupumzike. Singili maingilio ya Roho Mtakatifu. Akikuamsha usiku amka. Bwana asifiwe. Tuongeze mistari. Mistari 10. Mistari 10. Mstari wa 25.
Mstari 10 mstari wa 25.
Naam.
Nasoma katika jina la Bwana. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena.
Kisulisuli kikipita. Okay, ngoja nieleze kidogo kisulisuli. Kisulisuli utofautishe kati ya kimbunga na kisulisuli. Tuko pamoja? Kisulisuli chenyewe kina viriga namna hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja wapendwa? Msikasirike kwa sababu tu tumezima maiki, ni kawaida. Sikiliza, yani kisulisuli ni upepo mmoja unakwenda namna hii, unang'oaga vitu kwa nguvu kabisa, unang'oa. Biblia inasema asiye haki kikipita tu hicho anaondoka nacho.
Kipande cha pili.
Bali mwenye haki msingi wa milele.
Bali mwenye haki ni msingi wa milele, ataishi na Bwana milele. Tangu hapa. Na ndio maana nimesema nirudie tena, warokole wengi tulipookoka tulipaki akili. Mimi simsemee mchungaji, ila mimi nikikukuta hapa toka asubuhi unasema tu haleluya, haleluya, tenda muujiza Bwana. We omba masaa 8, masaa 8 kafanye kazi. Kafanye kazi. Mpendwa, tumia akili. Ngoja nikuulize. Hivi shetani umewahi kumwona anamtumia mvuta bangi? Mungu je? Mungu anataka mtu mwenye akili atakayefanya vitu kwa akili. Hata hapa usifikiri na watenda, hapana, na waseme hapa hapa tutaona tu kazi yenu kwamba hao watu wana akili. Unajua kwa nini nasema vijana wanaenda haraka? Anataka hata kupanga broko apange kiroho. No. Hapa tunatumia kanuni, ndio maana mnaangalia hii joint inaparamia na hii, tusogeze huko. Hapo panahitaji kipande. Tunahitaji kanuni. Kamuulize Isaya kama nafikiri mimi unaona. Kanuni juu ya kanuni. Kuna watu ni waajabu sana. Mpaka leo hii utakuta amerundika mahindi matatu kwenye shimo moja. Kwa kiroho ameweka hapo. Alafu mbolea anatetemeka utafikiri anatupa mbolea, anatetemeka utafikiri sio ya kwake. Sasa we mama, baba, hayo mahindi umerundika manne, mwaga mfuko wa mbolea sasa. Wenzako wamesema kanuni hii ni sentimita 75 kwa sentimita 30 muhindi mmoja. Na mbolea kizibo cha maji au cha soda. Sasa wewe unaenda pale unaweka matano alafu kizibo cha hapa kweli. Alafu hatuchelewagi warokole. Shetani toka, toka, toka shetani. Alikuwepo shetani hapo? Ulikosea kanuni. Akili haikufanya kazi. Mungu ni Mungu mwenye haki, ndio maana anasema nitawapa akili katika mambo yote. Kama uliza Timotheo. Atatupa mambo ya kiroho, akili. Okay, mambo ya kimwili, akili. Tutumie akili, wana wa Mungu, akili. Ndio maana utakuta warokole naye anaangalia fulani anatengeneza biskuti pale na mimi natengeneza biskuti. Anatengeneza mandazi hapa na yeye anaanza kutengeneza mandazi hapa. We mpendwa, okay, hayo mandazi unayotengeneza yaboreshe sasa. Utakuta yanakuwa kama nani, kama mpira wa bidii. Usifikiri watakuja kesho. Utapoteza na yule mmoja aliyekuja jana. Sasa hapa Yesu tunahitaji hela. Usifikiri naongea bure hapa, nataka hela. Brokoli nataka hela. Sasa wewe mpendwa, uko tu hapa, sina maana tusiombe masaa 8. Achilia nguvu ya Mungu masaa 8. Masaa 8 kafanye kazi. Utakuta mimi siwezi kujitwisha. Unaweza ukafanya nini? Una gari? Kajitwisha Chinese huko Rutengule. Atakubariki katika hiyo hiyo Chinese. Ndio misingi ya Mungu. Hakuna imani inayosema watu wengine wanasema, unafikiri wanasoma vibaya mistari. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. No, no, no. Imani ina maelekezo. Imani inasema fanya hiki utafanikiwa. Hakuna imani inayosema ukae kanisani kuomba tu. Hakuna. Wale kule wengi wengi nimewaona hata mimi mwenyewe. Shandara shandara boka rika sakakarabo roka na kaka muujiza wa Elia. We muujiza wa Elia uko mbali. Magoti yako mazima tu, mwenzako yalikuwa na vidonda. We magoti mazima tu, alafu nategemea kupokea mkate na kidumu cha maziwa. We ni gharama sana. Na kuomba ufanye kazi na kuomba.
Amen.
Usome Biblia kwa makini.
Amen.
Maana Biblia Imesema vyote vijazavyo ulimwengu ni vya kwake. Kwa hivyo tunahitaji kudai. Sasa niulize swali la uchokozi. Naongea habari ya msingi. Tuko pamoja? Sasa kama umebomoka tuje. Wangapi tulikula kuku jana? Mwezi huu. Uliwachinjia watoto wako kuku? Na yaani tunaishi maisha fulani utafikiri shetani ni mkubwa kuliko Mungu. Alafu nakumbuka walikuwa wananiambia vijana, KK akaanzisha tu jambo moja. Maskini wa kutosha. Yaani nitakiwa yule kuku wa pale nyumbani mnagawanya vipande vinne. Huyu kipande cha kwake, huyu kipande cha kwake, huyu kipande cha kwake. Angalia wamama. Utakuta amekata vidogo vidogo. Mchuzi. Sasa unasema unaongea vitu gani? Sio mimi niliyesimama. Baada ya Yesu kufufuka, Petro naye akasema, tunaenda kuvua samaki, tunaenda kuvua samaki. Yesu akajidhihirisha kwao, akasema, wanangu, mna kitoweo? Wakasema la. Anajali mpaka mboga unayokula. Ndio msingi wa Mungu. Leo wameulizana akasema, yuko wapi Mungu wao? Maana vitu vyetu ni vya hovyo hovyo. Baisikeli ukiona ya mrokole haina haja ya kuweka kengele.
Kabisa.
Yaani inalia paka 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 pikipiki yenyewe.
Shida yetu ni nini?
Msingi. Msingi wana wa Mungu, msingi. Alianza hapa 100 na kisha ufalme wa mbinguni. Shida yetu ni nini? Ndio maana mimi nakasirikaga kweli. Utakuta mama tu amekaa kwenye saluni nywele za 40,000 alafu anawaletea watoto dagaa za Mwanza. Chu. Ubavu una akili gani? Ulituleta ututese. Naam. Watoto na wenyewe wanasema muujiza huu, maana tumepona Chinese leo. Alafu amekaa saluni anafanya hivi, anageuka huku. Wewe mna akili. Watoto wako umewaandalia elimu kiasi gani? Hajaweka hata 500 ya kusomesha mtoto wake, amekaa saluni anasema tu hivi, yatakuja akakatika maumeme mule. Elimu watoto wako umewawekea kiasi gani? Na kuuliza mama kwamba watoto wangu ndo muujiza daga. Hiyo hela uliyoingia nayo saluni haikutosha kuku. Nyinyi ni msingi, ni msingi. Anasema chini ya jua masumbufu yote haya tunayosumbuka ni kula na kunywa. Taja kingine kama unaifahamu Biblia. Utanipa mstari hapo nje. Tunasumbuka kwenda kushoto, tunasumbuka kwenda kulia, sio nyumba. Hivyo ni vya ziada. Kula na kunywa. Nakumbuka. Mnaenda kukemea pepo kwa mtu, katoto tumbo limefanya hivi, limeiva. Toka pepo. Roho Mtakatifu anasema, Kampe mayai.
Msosi huo. Amina.
Katengeneze uji.
Walishe.
Walishe.
Yeah.
Amen. Alafu unakuja wiki ijayo unakuta katoto kaka mchangamka anacheza na wenzake. Wewe unatulisha viporo halafu wewe unakula sokoni. Wewe kawaangalia wamama wa masto, hata kama mupo na wasema ninyi. Utakuta anakula pale samaki wa kubanikwa amekaa pale juu. Anasema leta na soda ya kushushia. Watoto wako unawaletea sumbwe. Ndicho alichokuitia Mungu. Sio msingi wa Mungu. Wapendwa, tupendane.
Amen.
Watoto tuwapende.
Amina.
Mimi sikatai. Lakini uhakikishe nyumbani umetuweka vizuri. Wewe kaangalia wanaume tumekonda wa kwenye masoko kule, alafu wenyewe wamebeba kipsi. Hapana. Wapendwa, hapana.
Unayo jamani, tuombage, yani mtupage shida wachungaji kuomba nayo.
Hapana.
Jamani, tungekuwa tunaomba mfike mbinguni na kusema we Mungu angalia mume wake alipo. Ni shida. Misingi nasimama sana kwenye mapatano. Bwana asifiwe. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza, hebu tuisome yote. Zaburi ya 15.
Zaburi ya 15 mstari wa kwanza.
Naam.
Tasoma katika jina la Bwana. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Ni nani anayekaa kwenye hema ya Mungu? Kwa nini leo Roho Mtakatifu hatembei kwa viwango kabisa? Wewe unafikiri mtu amelala na njaa jana, atakuja humu ataomba? Atakuwa anafikiri nitakula nini baadaye, baadaye nitakula nini? Siku moja wana wa Mungu palikuwa na mchungaji mmoja, alafu na mshirika mmoja, alafu na wazee wa kanisa na mashemasi. Mchungaji alikuwa kwenye mikutano muda mrefu. Sasa naangalia, si wachungaji cha kwanza kuangalia kondoo wake wako wapi? Hawapo. Wapo, hawapo. Jamani fulani yuko wapi? Kwa kweli mchungaji, sisi tumechoka. Tumechoka na mshirika wako yule. Mchungaji aliinama, akawaangalia, akainuka. Akasema, mimi ningewachoka, mngelikuwepo hapa. Mimi ningeliwachoka ninyi, mmesumbua mangapi?
Glory to God.
Yesu angetuchoka mimi na wewe tungekuwepo hapa. Ni wa huruma tu, ametuweka hapa. Ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu akaenda. Mwanangu, mbona hujaonekana? Sasa hata kiti kule ndani hakuna. Akatafuta, akasema rudi, rudi, mchungaji alijua. Akasema rudi mwanangu, rudi, njoo, njoo, njoo. Akatafuta kamkeka sijui ndo anakulalia na watoto wake, akatandika, wakakaa na mchungaji. Mwanangu, mbona huonekani kanisani? Akasema mchungaji, mchungaji, hapa nilipo natafuta leo nile leo. Na wewe ndivyo ulivyo. Unatafuta leo ule leo. Tungeulizana akiba wakati wa mabomu, tungekufa njaa hapa.
Amina baba.
Sasa akasema mwanangu, akasema mume wangu amenitelekeza, chumba hiki nalipa mimi, watoto watano nalisha mimi. Mashemasi mupo? Wazee mupo? Mnajua nyumba ngapi? Sio kukalia viti. Mimi ndio nitaka kumkatalia mchungaji, lakini huko mbele sio kuzuri.
Amina.
Akasema mwanangu, ibada zao ni Jumanne. Akasema mwanangu, kesho uje kanisani. Upate usipate, njoo kanisani.
Amina.
Unaona? Yule mshirika kweli amekuja, amesikia sauti ya mchungaji wake. Akafika pale, mchungaji akamwambia, mama, kesho tusage unga na maharage na mafuta kidogo. Wakasaga, baada ya ibada wakamtwisha, akaenda. Ijumaa yupo, Jumapili yupo, jioni yupo.
Hallelujah.
Jumapili nyingine wakamsagia unga. Ni mshirika mzuri tu.
Kabisa.
Sasa uwe watoto wake kwa ajili ya Yesu wetu. Msinichanganye. Msinichanganye. Kwa ajili ya hawa jamaa. Sasa mnisamee bure. Lakini wazee mashemasi, hasa shemasi, una sifa za askofu.